Yes, asante sana. Na moja kwa moja taarifa hii tuanzie basi pale Morocco mchana huu ambapo tunaambiwa kwamba Mali imesema raia wake wengi walipoteza ajali ya boti nchini Morocco. Mali imesema kwamba raia wake takribani 25 ni miongoni mwa watu ambao wasiojulikana walipo baada ya boti ambayo ilikuwa imebeba wahamiaji kuzama nchini Morocco tarehe 19 Disemba, ambapo zaidi ya watu 70 wameripotiwa kupotea. Taarifa ya serikali ya Mali imesema takribani watu 9 kati ya 11 ambao waliokolewa katika boti hiyo ilikuwa na jumla ya watu 80 ikielekea Spain walikuwa ni raia wake. Ripoti ya shirika la uhamiaji la Spain limeonyesha kuwa zaidi ya wahamiaji takribani 10,400 wamefariki dunia wakijaribu kufika Spain tangu mwaka huu, ikiwemo idadi kubwa ambayo ilikuwa ikielekea katika visiwa vya Kanari kupitia njia ya Atlantic ambayo inajulikana kuwa ni hatari zaidi. Mali ambayo imekumbwa na mgogoro wa usalama tangu mwaka wa 2012 inaendelea kukabiliana na changamoto ambazo zinawasukuma vijana wake kuhatarisha maisha kwa kutafuta maisha bora katika bara la Ulaya. Kenya. Mamlaka ya Kenya imekanusha kuwateka wakosoaji wa serikali. Idara ya upelelezi nchini Kenya DCI imekanusha madai kwamba ina mkono kwenye visa vya utekaji pamoja na kuwapoteza wanaharakati katika mitandao ambao wanakosoa uongozi wa Rais William Ruto. Hayo yanajiri baada ya vijana wanne kutoweka siku chache tu zilizopita katika mazingira ya kutatanisha. Wakati huo huo, kulingana na tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KNCHR, visa 13 vya utekaji vimeripotiwa katika miezi mitatu pekee iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika idara ya upelelezi nchini Kenya ya CDCI ambayo imesambazwa kwa vyombo vya habari saa chache tu zilizopita, wanasema taasisi hiyo kamwe haijahusika na utekaji wa wanaharakati kama inavyodaiwa. Taarifa hiyo ilizuka baada ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah kudai kuwa mwanaharakati Kibet Bull alimaarufu Yoko alitekwa na watu alipotumia gari jeupe aina ya Subaru Forester lililokuwa na namba bandia ya usajili. Kisa hicho kimetokea baada ya mkutano kati ya seneta wa Busia Okiya Omtatah pamoja na Kibet Bull katika eneo la Upper Hill katika jiji la Nairobi. Seneta huyo anasema yuko mbioni kuwasilisha mswada wa kushindikiza uchunguzi wa dharura kabisa kufanyika mintafaruku visa vya utekaji. Uchunguzi huo unadhamiria kuhusisha visa ambavyo vimetokea tangu mwezi wa Juni mwaka huu kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambao ulikuwa na utata mkubwa. Katika upande wake, tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya imeiweka idadi ambayo watu ambao walitekwa na kutoweka tangu wakati huo kuwa ni watu 82, ikielezea taarifa ya mwenyekiti wake Odebe. Katika shirika hilo imebaini kuwa katika muda wa miezi mitatu tu iliyopita pekee watu 13 wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Matukio hayo yamewawia viongozi wa kidini kukashifu vitendo hivyo, kama anavyoelezea mwenyekiti katika baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB, Askofu Martin Kivuva wa Dayosisi ya Mombasa. Katika upande wake, idara ya mahakama ya Kenya imetahadharisha kuwa sheria sharti zifuatwe na haki idumishwe, hasa na idara ya taasisi za usalama. Kwenye taarifa yake ambayo imechapishwa saa chache tu zilizopita, idara ya mahakama inashikilia kuwa utekaji kutoweka hakuna nafasi kwenye mipaka ya Kenya. Kikatiba, Wakenya wana mtazamo upi kuhusu utekaji ambao unaripotiwa? Nuru Okanga ni mkereketwa kutoka katika mtaa wa Koye anashikilia kuwa hali inatisha sana. Tangu mwanzoni mwa wiki hii, wanaharakati kadhaa wameripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, nao ni Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuti pamoja na Naomi kutoka katika kaunti ya Embu, Nairobi pamoja na Kajiado. Wanne hao wamekuwa wakitoa maoni yao katika mitandao ya kijamii. Msumbiji, waandamaji wamewaua polisi huku ghasia za uchunguzi zikitishia Msumbiji. Wanasema waandamanaji katika jimbo la kaskazini mwa Msumbiji wamewaua takribani maafisa watano wa polisi katika mji wa Nampala. Tovuti ambayo inamilikiwa na watu binafsi ya Egress Magazine imeripoti. Miongoni mwa maafisa ambao waliuawa ni mkuu wa operation ambaye alikuwa amehamishwa hivi majuzi kutoka katika mji mkuu wa Maputo. Mkazi mmoja aliambia jarida hilo kwamba viwango vya vurugu vililazimu watu wengi kukimbilia vichakani kwa hofu, huku msongamano wa magari ukikatizwa na hivyo kuzuia ufikiaji katika jimbo la Kobo na jiji la Nampula. Hali ni ya wasiwasi hapa. Wanajeshi pamoja na maafisa wa polisi pia walikimbia. Mkazi mwingine wa Nampula alisema takribani watu 200 wanaohofiwa kuuawa tangu maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi yalipoanza tarehe 21 Oktoba. Daniel Chapo wa chama tawala cha Frelimo alikuwa ametangazwa kuwa ni rais mteule baada ya kupata asilimia 65 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Oktoba. Ethiopia. Marais wa Eritrea pamoja na Ethiopia wanakutana ili kujadili ushirikiano. Rais wa Eritrea pamoja na mwenzake wa Somalia Sheikh Mohamed wamefanya mazungumzo ya kina yakiangazia ushirikiano wa pamoja katika masuala ya kieneo ambayo yanahusu mataifa yao. Taarifa kutoka katika Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Eritrea imesema kuwa viongozi hao walisisitiza umuhimu wa Somalia katika udhibiti wa kieneo. Oktoba mwaka huu, viongozi wa Misri pamoja na Eritrea na Somalia pia walikutana katika kongamano la siku tatu katika mji wa Asmara, wakati wanasema hali ya taharuki ikiwa imetanda katika pembe ya Afrika, hasa kule Somalia pamoja na Ethiopia. Mwanadiplomasia wa Somalia ambaye hakutaka kutajwa jina lake aliambia DW kwamba viongozi wote wawili Disemba 11 walizungumzia makubaliano ya Ankara kati ya Ethiopia pamoja na Somalia yakilenga kumaliza taharuki katika eneo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Eritrea, kwenye mazungumzo siku ya jana, Rais wa Eritrea alisema kwamba ni muhimu kwa kanda hiyo kujiepusha na uingiliaji wa kigeni ambao mara nyingi hupelekea ghasia, na amesisitiza umuhimu wa kutatua masuala katika eneo hilo. Na kabla tujamaliza taarifa hii mchana huu, tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa zamani wa India amefariki dunia. Singh ambaye alishikilia madaraka kuanzia mwaka wa 2004 hadi 2014 alikufa akiwa na umri wa miaka 92 jioni ya jana Alhamisi katika hospitali moja huko New Delhi. Pia atapewa mazishi ya serikali. Waziri mkuu wa zamani wa India amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 92. Waziri huyo ambaye atakumbukwa kama ni mbunifu wa mageuzi ya kiuchumi pamoja na mkataba wa kihistoria wa nyuklia pamoja na Marekani aliaga dunia baada ya kuugua magonjwa ambayo yanahusiana na uzee. Mchumi mashuhuri aliyehitimu Cambridge pamoja na Oxford, Singh aliongoza India kwa miaka 10 kuanzia mwaka wa 2004 na alileta mageuzi makubwa ya kiuchumi alipokuwa waziri wa fedha mwaka 1991. Hata hivyo, wanasema kwamba muhula wake wa pili ulitawaliwa na kashfa za ufisadi ambazo zilichangia kushindwa kwa chama chake cha Congress mnamo mwaka wa 2014. Singh alijitahidi kabisa kuimarisha uhusiano wa India pamoja na majirani zake na alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza mwenye asili ya Singasinga na anakumbukwa kwa viongozi wa ndani pamoja na kimataifa katika mchango wake mkubwa wa kitaifa pamoja na kidiplomasia ya kitaifa.